Loveness Lamwel ana umri wa miaka 17. Ni binti pekee aliyepata daraja la kwanza kwa maana Division 1 kati ya wanafunzi 297 waliofanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana katika shule ya sekondari ya Wailes Temeke jijini Dar es Salaam. Siri ya mafanikio yake anasema ni kujiamini na kuwaamini walimu wake pia.
Umeona? Kwa hiyo tukija kwa mwalimu, mwalimu yote mimi shuleni nilikuwa na uwezo wa kuingia ofisini kwake kama nina swali nampa. Hamna mwalimu ambaye nilikuwa namuogopa, hakuna. Kuanzia mwalimu mkuu, mwalimu wa darasa, mwalimu wa kila somo husika, hakuna mwalimu ambaye nilikuwa namuogopa mimi. Wanafunzi wa shule yetu sisi, Mungu wangu, yani wanauoga balaa. Kwa mfano, wiki hapa Jumatatu nilikuja shule, nikaongea na form 4 hiyo mwaka huu. Yani wananiambia matatizo mengi wanayo, lakini nikamwambia mfuateni mwalimu wa darasa hapo sasa ndo tatizo. Hawezi. Wanaogopa.
Kujiamini kwake anasema ni wazo la ushiriki wake katika miradi ya nje ya darasa. Alishiriki kwenye wazo bunifu la ujenzi wa ukuta wa kuizunguka shule.
Katika project hii imenisaidia sana kuongeza ubunifu. Nimeongeza ubunifu, alafu pia yani akili yangu imetanuka zaidi. Maana tulikuwa hatujui tutapata wapi pesa za kutengeneza ukuta wetu. Kwa hiyo kupitia project hii tukajiuliza maswali mengi, tutapata wapi fedha za kujenga ukuta wetu? Sasa maswali yao nilijiuliza mimi, tukajiuliza sana na wenzetu, wenzangu mimi, wadau wenzangu. Tukajua kwamba okay, tufanye hivi, tuna eneo shuleni halina kitu. Tukabuni kwamba eneo lile tunaweza tukaweka mboga mboga mbalimbali kama mlivyoona kuna matembele, umeona, na kuna mboga mboga nyingine nyingi. Mboga mboga hizo zikatusaidia kupata fedha.
Ujenzi wa ukuta wa kuizunguka shule ni matokeo ya wazo bunifu katika shindano la UWEZO Award, ambapo shule hiyo ilipata nafasi ya 3 kati ya shule 50 zilizoshiriki shindano hilo mwaka jana.
Sasa njia ambazo tulizitumia kupata hizo hela, kwanza kabisa tulianza tukaanzisha shamba darasa ambalo tulitumia nguvu kazi ya vijana na kuwafundisha vijana jinsi gani ya kutumia ile eneo dogo na kutengeneza bustani nzuri ya mboga mboga na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamea vizuri na vikakuwa na vikatuletea pesa. Hilo tulifanikiwa kwa kweli, na pia tukaanza kuuza. Wateja wetu wakubwa walikuwa ni walimu.
Ni ushawishi mzuri kwa wanafunzi, lakini pia ni kwa sababu wanaweza kuhisi matatizo ya wenzao. Kwa sababu kuna vijana wengine wanatokea kwenye familia ambazo ni za ajabu. Unakuta mtoto under 18 alishazaa mtoto na anasomesha mtoto. Mtoto anamsomesha mwenzie. Kwa hiyo malezi yanaweza sio ya. Kwa hiyo huyu ambaye anatokea kwenye familia inayojiweza, inayojua, anaweza akaona kitu fulani kwa mwenzake na asaidiweje. Kwa hiyo akaamua kuleta wazo na wazo likafanywa kazi likawasaidia wote.
Na mwaka huu kulikuwa na mabadiliko mengi, kulikuwa na changamoto nyingi, lakini zimeweza kufanikiwa na tumepata shule nyingi ambazo zimefanya mambo mazuri makubwa tu. Kwa mfano kama Wailes leo tulivyoona wamejenga ukuta. Na kwa hiyo ni kitu cha ajabu na ni kitu kikubwa sana kuona wanafunzi wameweza kushiriki na kuweza kujenga ukuta kutumia vipaji vyao na kuona kwamba kuna changamoto ya wanafunzi kuwa wanatoroka na sasa wao kujaribu kutaka kuwazuia kwa kujenga ukuta. Kwa mwaka 2017 tulikuwa na shule 50 na Wailes ilikuwa miongoni mwa shule ambazo zilishinda kwenye tatu bora. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na ukilinganisha na mafanikio ya mwaka 2016, mwaka 2017 kumekuwa na matokeo mengi mazuri, shule nyingi zimeshiriki zaidi, wanafunzi wameonyesha mwamko kwani katika kushiriki katika hiyo tuzo ya UWEZO Award, na hata ukiangalia ceremony ambayo ilifanyika, wanafunzi wengi walijitokeza wengi kabisa na walikuwa na vipaji vingi.
Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.